Drake ameanzisha hatua ya pili ya kisheria dhidi ya Universal Music Group UMG kuhusu wimbo wa Kendrick Lamar Not Like Us, akiituhumu lebo hiyo kubwa ya muziki kwa kashfa na kudai kuwa walikuwa na uwezo wa kuzuia kutolewa kwa wimbo huo unaomshutumu kimakosa kuwa mhalifu wa kingono. Siku moja baada ya kufungua kesi hiyo huko New York, akidai UMG iliukuza wimbo wa Lamar kinyume cha sheria kwenye platform ya muziki ya Spotify, kampuni ya Drake imewasilisha madai kama hayo mahakamani huko Texas kuhusu iHeartRadio, kituo maarufu cha radio nchini humo. Nyaraka mpya zilizowasilishwa Jumatatu jioni na kuwekwa wazi Jumanne zinadai kuwa UMG ilitoa malipo kwa iHeartRadio kama sehemu ya mpango wa kulipia kucheza ili kuendeleza wimbo huo kwenye radio. Lakini nyaraka hizo pia zinaeleza kwa kina malalamiko ya Drake dhidi ya UMG, kampuni aliyofanya nao kazi kwa muda wote katika kazi yake ya muziki. Ndani yake anadai UMG ilijua kuwa wimbo wa Kendrick ulimshutumu kimakosa kuwa mhalifu wa watoto na mnyanyasaji, lakini iliamua kuutoa bila kujali. UMG ingeweza kukataa kuachia au kusambaza wimbo huo au kutaka yaliyokuwa na makosa kuhaririwa au kuondolewa, wanasheria wa Drake waliandika. Lakini UMG ilichagua kufanya kinyume. UMG iliandaa, kufadhili na kisha kutekeleza mpango wa kuigeuza Not Like Us kuwa hit kubwa na wimbo ulioenda viral kwa lengo la kutumia madhara kwa Drake na biashara zake, kuhamasisha hisia za watumiaji na bila shaka mapato makubwa. Mpango huo ulifanikiwa, labda zaidi ya matarajio ya UMG. Billboard wamenukuu kauli hiyo kutoka kwa wanasheria wa Drake. Kama vile kesi ya New York ya siku ya Jumatatu, nyaraka hizi mpya si kesi kamili. Badala yake ni nyaraka za kabla ya kesi zinazolenga kuchukua mahojiano kutoka kwa watu muhimu katika lebo ya UMG pamoja na iHeart ili kupata taarifa zaidi zinazoweza kusaidia madai ya Drake katika kesi ya siku zijazo. Katika kutafuta taarifa hizo, wanasheria wa Drake wanasema tayari wana ushahidi wa kutosha kufungua madai ya kashfa dhidi ya UMG, lakini pia wanaweza kuongeza madai ya udanganyifu wa kiraia na ulaghai kulingana na watakayogundua kutoka kwenye mahojiano hayo. UMG na iHeartRadio hawajatoa maoni bado kuhusu nyaraka mpya. Kendrick Lamar hajatajwa kama mshtakiwa katika kesi hizo na hana shtaka lolote kisheria. Universal Music Group ilijibu nyaraka za jana kwa taarifa iliyopelekwa Billboard ikisema dhana kwamba UMG inaweza kufanya chochote cha kudhoofisha wasanii wake ni ya kukera na si kweli. Kampuni hiyo ilisema, tunatumia viwango vya juu vya maadili katika kampeni zetu za masoko na matangazo. Hakuna kiwango cha hoja za kisheria zisizo na msingi kitakachoweza kuficha ukweli kwamba mashabiki huchagua muziki wanaotaka kusikiliza. Kama nyaraka za Jumatatu, nyaraka mpya za Texas ni ongezeko kubwa la mvutano hadharani kati ya mastaa hawa wawili, ambapo Drake na Lamar walibadilishana nyimbo za kukejeliana kwa miezi kadhaa mwaka huu. Ingawa ugomvi kama huo ni wa kawaida katika hip hop, wachache walitarajia mojawapo kufungua kesi za kisheria kuhusu shutuma walizotupiana. Pia hatua hii inaonyesha kuzidi kwa mpasuko kati ya Drake na UMG, ambapo star huyo amekuwa akifanya kazi mwanzoni kupitia mkataba na Young Money ya Lil Wayne ambayo ilisambazwa na Republic Records, kisha kusaini moja kwa moja na Republic. Kendrick Lamar pia amekuwa akihusishwa na UMG maisha yake yote ya muziki na kwa sasa yupo chini ya mkataba wa leseni na Interscope. Katika nyaraka hizo mpya za Jumanne, Drake kimsingi aliituhumu UMG kutumia njia zisizo halali kumpa msanii wake mmoja kipaumbele zaidi ya mwingine. Kabla ya kuidhinisha kutolewa kwa wimbo huo, UMG ilijua kuwa wimbo huo pamoja na artwork ya album na video ya muziki vilishambulia tabia ya mmoja wa wasanii wao maarufu Drake kwa kumshutumu kimakosa kuwa mhalifu wa kingono, kuhusika katika vitendo vya unyanyasaji wa watoto, kuficha uhalifu wa kingono na kutenda vitendo vingine vya jinai vya kingono, wanasheria wake waliandika. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.